Michael Eshelman, ninatoka Marekani, ninasaidia watoto hapa Tanzania, ninapenda hapa Tanzania sana. Na mimi ni mzazi ya Emmanuel Joseph Manasi.
Yes.
Na anasoma hapa shule Songwe Sunrise. Mpaka sasa nimeshukuru Mungu tumepata nafasi kuweka mwanangu hapa kwa sababu niona ni kweli walimu ambayo wanatoa elimu inakuwa nzuri sana, na nishukuru kwamba wanachukua serious hiyo kazi zao ya kufundisha watoto, na ninapenda mazingira hapa kweli inakuwa tulivu na nzuri. Nimeona watoto wanakuwa watiifu, ninashukuru Mungu kwa hiyo. Leta watoto wao hapa shuleni Songwe Sunrise kwa sababu kweli ni shule nzuri na unaweza watafundisha watoto wao kwa hali ya juu sana.
Nanyala oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu wazazi, nawashukuruni sana kwa ujio wenu. Nipende kuwashukuru sana wanafunzi. Wanafunzi, msimwache mtu anayeitwa elimu. Elimu ndugu zangu ni kitu bora sana. Wengine tumesimama hapa hatukuweza kuipata elimu ya msingi ya sekondari. Elimu ya msingi nimeisoma. Hivi ninaoneeni wivu sana wanafunzi. Someni ndugu zangu. Elimu ni dira. Elimu kwa kweli hakuna kitu kingine ambacho ni kama elimu. Mimi kwa majina naitwa Tajiri Wenesi Mwashalawe, ndio mwenyekiti wa kata hii ya Nanyala, Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Asanteni sana.
Asifiwe. Wazazi, Bwana Yesu asifiwe. Watoto oye! Nimefurahi sana kwa siku hii ya leo. Kwa kweli binafsi napenda kutoa shukrani nyingi kwa uongozi wa Songwe Sunrise, Teacher Steve pamoja na timu yako yote. Mungu awabariki. Kazi yao ni njema. Mara kwa mara nimekuwa nikifuatilia, sijawahi kuona malalamiko kwa watoto. Wanatunzwa vizuri, wanasoma vizuri, wanalelewa katika mazingira ya usalama. Kwa wewe mzazi ambaye ulikuwa na hofu, ninaomba uwe na imani na timu iliyoko hapa Songwe Sunrise. Kwa kweli hata kimaadili, kila mara ninapata ujumbe kwamba wanakuwa na ibada ya asubuhi ambayo inawajenga watoto wetu katika maadili mazuri. Na watoto wetu tunawatakia baraka za Mungu katika mitihani yenu. Mchungaji ameshawaombea, naomba msitie shaka. Mitihani ni ile ile ambayo mnapewa siku zote. Kitakachobadilika tu ni kichwa cha habari kwamba ule ni mtihani wa taifa na ule ulikuwa ni mtihani wa kata au wa humu ndani. Kwa hiyo msiogope, ile neno taifa lisiwatishe. Fanyeni vizuri kwa utulivu, na tunaamini matokeo yenu yatakuwa mazuri. Tunaomba Teacher Steve, baada ya matokeo turudi tena tuje tusherehekee hapa. Asante sana.